Mpango wa kutoza ushuru huduma za kutuma na kupokea pesa uliafikiwa mapema mwezi Oktoba mwaka uliopita baada ya bunge kupitisha mswada wa kutoza asilimia 10 ya mapato ya huduma hizo. Kimsingi, serikali imetetea vikali msimamo wake huku ikisema kuwa ni njia kamili ya kutimiza nyongeza ya mishahara kwa wafanyakazi mbalimbali serikalini.
We had to impose that tax in order to meet the expenditure that was unexpected, in order to meet the expenditure from the increment of teachers, lecturers, and the doctors and nurses.
Licha ya serikali kutangaza kuwa haitarajii wahudumu kuongeza ada wanazotoza wateja, baadhi ya wahudumu tayari wamepandisha ada zao. Safaricom, ambayo inadhibiti asilimia 70 ya biashara ya kutuma na kupokea pesa, ilitangaza kuongezwa kwa ada zake kwa asilimia 10 kwa huduma ya M-Pesa Ijumaa wiki iliyopita. Aidha, wahudumu wengine wanatarajiwa kufuata mkondo huu huku wakipania kulinda mapato yao.
But what they are saying is that they are only doing it for the higher income group, the ones who said in, I think, less than 100 shillings, there's no effect.
Kupitia hatua hii, serikali inatarajia kuongeza shilingi bilioni 4.5 katika bajeti ya mwaka huu. Githae alikuwa akizungumza baada ya kupokea mkopo wa shilingi bilioni 1.3 kutoka kwa shirika la nchi zinazozalisha mafuta duniani, OPEC. Dennis Otieno, Uchumi na Biashara.